Yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema na yenye baraka mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, leo ni Jumapili ambapo tunamtarajia Rais William Samoei Ruto huenda akaamua kuelekea kanisani. Baada ya wiki kadhaa William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kuelekea kanisani, lakini siku ya leo ni moja ya siku ambayo tunamtarajia kwamba huenda akajitokeza na kuamua kuelekea kuabudu. William Samoei Ruto baada ya kuona kwamba kumekuwa na changamoto yeye kukubalika kanisani, ndio unaona mara mingi hajakuwa akipendelea kwenda kule kanisani kwa sababu huenda akafukuzwa, akakuwa heckled, wananchi wakamkataa, hata wale wahubiri ama wale manabii wa Mungu ambao wanasimamia kanisa unapata ya kwamba hawataki kumwalika katika zile kanisa na pia hawataki zile sadaka zake. Michango kubwa ambazo William Samoei Ruto amekuwa akipendelea kutoa kanisani sasa hivi ni michango ambazo zimekuwa zikikataliwa na baadhi ya wahubiri wa Mungu. Hata akizitoa unapata ya kwamba hizo pesa zinarudishwa kwenye serikali. Na kwa hivyo watazamaji wangu, wakati mambo kama hayo ya aibu yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto, ndio unaona yeye hapendi kuenda kanisani, akiogopa kuendelea kukumbana na changamoto kama hizo. Watazamaji, kuna huu ujumbe ambao nataka niweke muweze kusikiza kutoka kwa huyu nabii wa Mungu akizungumzia kuhusiana na broad-based government na vile ambavyo William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya sasa hivi na msimamo wa kanisa ni mgani kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza ama broad-based government. Lakini kwanza watazamaji wangu, kabla sijawekea hiyo video, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kwenye gazeti la The Standard siku ya leo, habari ambazo zilitokea siku chache zilizopita. Kanisa na Wakenya kwa ujumla wanaomboleza kifo cha huyu father ambaye anajulikana kama Alois Cheruiyot Bett. Inasemekana ya kwamba huyu father aliuliwa kule Kerio Valley na bandits, na ni jambo ambalo limeleta hali ya kuhuzunisha makanisani na pia kwa Wakenya, na bado haijajulikana aliuliwa kwa sababu gani na ni kina nani ambao hasa ndio walikuwa wamehusika katika mauaji ya huyu Father Alois Cheruiyot Bett kutoka kule Kerio Valley. Sasa watazamaji wangu, nataka niwekee ujumbe, lakini kwanza nakuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumeona jana, tumeona vinara wawili wameungana pamoja, wale ambao walikuwa maadui walikuwa wanaitana majina makubwa makubwa mabaya. Jana tumesikia wamebadilisha lugha, wanaitana majina mazuri mazuri. Sasa swali ambalo tunauliza ni hili, kama hao wawili wanaweza salimiana, wale pamoja, wafanye kazi pamoja, je, sisi na ni wafuasi wao, mbona tuachwe tukichukiana na tukitukanana? Nasi pia tuungane, tuwe na amani, tufanye kazi pamoja, tutengeneze nchi yetu. Na wale watu ambao wametoka kule kwetu Mlima Kenya, tafadhali, huu ni wakati wa kupona, naomba tuweze kupona. Najua ukiwa mtu ambaye amepata ile betrayal, unasikia saa zingine kama huwezi amini mtu yeyote, lakini kama imefanyika imefanyika, tupone, tuwape nafasi, tujiandae kwa sababu ya 2027 ikija, tutoke kule uwanjani, tuonyeshe vile tunaweza fanya. Lakini kwa sasa tuache ile hali ya chuki na kudharauliana na hizo funjo nyingi, at least tuweze kuonyesha kwamba tunaweza fanya kazi ile tuko naye. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuulizana jinsi ambavyo tunaweza kuendeleza uongozi na influence yetu wakati ambapo hatuko katika uongozi. Yaani tuko hapa kwa sababu ya Munyere Africa Foundation ambayo tunataka kutumia kama vuguvugu la watu ambao wanataka kusaidia vijana katika mentorship, kutembea pamoja na wao katika biashara, wale walio na maarifa wanatembea pamoja na wao, wale wana pesa za kuwasaidia wawasaidie, Kwa sababu vijana ndio wengi katika nchi hii yetu, na tukiweza kuwasaidia katika hiyo mentorship ili wajisaidie, hatutakuwa na ile hali ya hawa kutumiwa vibaya. Sana sana wakati ambapo kuna furugu, unakuta wanasiasa wengine wanawatafuta ili waweze kuwapa pesa, wanywe pombe, watukane wengine, waharibu mikutano. Sisi tunataka tuwasaidie wajisaidie wenyewe, na tungependa mtu yeyote ambaye ako na mzigo wa vijana katika taifa letu aungane nasi katika Munyere Africa Foundation tuweze kutembea na hawa vijana.
Nzuri, wale ambao wako na mabiashara wajaribu kuinua wale wako chini sana. Kuna vijana ambao hawako kazi, wanatafutiwa kazi. Ajua tunasema an idle mind devil's workshop. Kama mtu hana kazi ambao anafanya, unaona atapata mafikira mengine mabaya. Na ndio unaona wakati mwingine hata vijana wakichukuliwa na wanapelekwa hata rehab, kama hana kazi unamuona anarudi kule. Kwa hivyo ningeomba rais pia aendelee kutafutia vijana mahali ya kufanya kazi, wengine wachukuliwe NYS. Hiyo itakuwa ni sawa. Jambo lingine, nashukuru rais kwa sababu ya vile ambao wameshikana na Mheshimiwa Raila, na naona makosa inakuanga tu ni yetu sisi wa Kenya, because tunaamkia siasa, tukimaliza uchaguzi umeisha leo, kesho tunaamkia siasa. Miaka hiyo imebaki miaka 2.5, iko mbali sana. Ni unasema ya kwamba tusirudishwe tena kwa uchaguzi. Ni kama sasa tumeingia tena kwa uchaguzi. Hao wanasiasa tena wameturudisha kwa siasa tena. Tumetoka kwa uchaguzi tena, ni kama tumerudi kwa uchaguzi tena. Kwa hivyo kile ambacho ninaomba ni ya kwamba tupeane nafasi kwa viongozi ambao wamechaguliwa. Na vile tunaona ya kwamba Bishop Moi asirudishe kile ambacho anastahili kurudisha, ni shukurani peke yake. Hata mimi zikija ziletwe kwangu siwezi nikarudisha, maana hii ni kazi ya Mungu. Kama mtu amepeana kwa kazi ya Mungu, sio mtu binafsi amepewa, hiyo imepewa kwa kazi ya Mungu. Na hata Paulo anasema katika kitabu cha 2 Corinthians 11 and 8, anasema ya kwamba nilikuwa ninaimba ninaenda kupeleka kwa kanisa letu. Kwa hivyo mtu akileta kwa kanisa na ameipeana, na Biblia inasema ya kwamba muaitishe fedha, dhahabu, kila kitu muaitishe ijae katika nyumba yangu. Ni Mungu ameamrisha watu wamletee. Sasa mtu akimletea, rais wetu akipeleka kwa nyumba ya Mungu na
Foundation ni initiative ambayo imekuja kusaidia vijana kwa mentorship, especially vijana in this age ambayo vijana wameingilia madawa ya kulevya, vijana wengine pia wamekosa kazi, na hiyo kukosa kazi inawafanya washiriki katika mambo ambayo yanaharibu jamii.
Na watazamaji, wahubiri wa Mungu na makanisa sasa hivi wako na maoni tofauti sana kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wale ambao wako na tamaa sana, bado wanataka kuendelea kunufaika kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto kwa kupokea ile misaada na sadaka mingi kubwa zaidi, mamilioni ya pesa ambayo imekuwa yakipelekwa kanisani. Wakati wahubiri wengine wanayakataa na kusema kwamba ni ufisadi, sio halali, kuna wale wenye tamaa, kuna wahubiri ambao wanazitaka hizo pesa ili waendeleze maisha yao ama waendeleze yale makanisa yao. Kuna wahubiri ambao hawajasimama na Wakenya wengine, bado wao wanataka kula meza moja na serikali ambayo inaendelea kunyanyasa wananchi, inaendelea kuwatesa wananchi na kuwadhulumu. Gharama ya maisha inazidi kupanda, wananchi wanatoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka. Unapata kwamba maofisa wa polisi wanatumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji, wanawaua, wanawaumiza. Na kwa hivyo hiyo ni serikali ambayo hatutarajii kanisa linaweza kukubali kuja kuisifia mpaka serikali ifanye jambo la haki na kuwaongoza wananchi kwa njia ambayo inafaa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, niko na mengi ambayo nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo. Na watazamaji, sijui kama mmegundua ya kwamba tunakaribia mwezi wa 6 ambapo nchi ya Kenya itakuwa inatengeneza finance bill ya mwaka wa 2025 2026. Na sijui wewe unajua nini kuhusiana na hii finance bill ya huu mwaka wa 2025. Watazamaji, hizo ndio habari ambazo nitakuwa na kuletea na madhara yake. Je, hii ya mwaka 2025 ni nafuu kuliko ile ya mwaka wa 2004? Watazamaji, nitakuwa na kufafanulia zaidi nitakaporudi kwenye hiyo video ambayo nitakuwa na kufanyia hapo next. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kwamba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.